Kwa hiyo leo ninaomba niende mbele zaidi. Leo nitaenda kwenye jambo la tano ambalo tutakiwa tujifunze kwenye sehemu yetu ya vita ya kiroho. Tutakuwa tunaangalia vita ya kiroho dhidi ya utambulisho wa uongo au utambulisho usio wa kweli. Vita ya kiroho dhidi ya utambulisho wa uongo au utambulisho usio wa kweli. Unaweza ukaweka ndani ya mabano the battle against false identity or demonic masking. Vita dhidi ya utambulisho wa uongo tunaita false identity au demonic masking. Nitaenda kwa haraka kidogo, lakini nitagusia maeneo ya msingi ili tunapoenda kuomba kwa dakika chache ambazo zitakuwa mbele yetu uombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho nimejifunza katika vita ya kiroho, shetani akishindwa kukupiga kwenye maeneo kadhaa na kadhaa na kadhaa, moja ya kitu ambacho anaweza akakupiga nacho ni utambulisho wa uongo. Sema utambulisho wa uongo. Tunapozungumzia utambulisho, tunazungumzia kitu ambacho kimebeba hatima yako. Sema amen kama unanielewa. Tunapozungumzia utambulisho, tunazungumzia kitu ambacho kimebeba hatima yako. Tukisema wewe ni nani, ule ndio utambulisho wako. Utakaposema mimi ni mtu fulani, ule ni utambulisho wako. Utagundua kuna watu ambao hawajui utambulisho wao ni wakina nani. Inawezekana umri umezidi kusogea, miaka imezidi kusogea, na hawajui wao ni wakina nani. Na inawezekana kabisa wanaishi kwenye maisha yasiyo ya kwao. Kwa nini wanaishi kwenye maisha yasiyo ya kwao? Kwa sababu hawana utambulisho wa kweli. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Alright. Kwa hiyo utagundua kuna watu wana utambulisho usio wa kwao. Kwa hiyo unakuta wana hatima zisizo za kwao. Kwa hiyo utambulisho wako umebeba hatima yako. Amen. Lakini namba mbili, utambulisho wako umebeba thamani yako. Thamani ya maisha yako inafanana na utambulisho wako. Watu wanakutambuaje? Wanavyokutambua ndio thamani yako. Kwa hiyo shetani akitaka aharibu thamani yako, anaharibu utambulisho wako. Kwa hiyo thamani yako imebebwa na utambulisho wako. Kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndicho ambacho kimebeba thamani yako. Dunia yako itakupokea kwa kulingana na kitu kilichoko ndani yako. Kwa hiyo shetani akitaka dunia ikupokee kwa namna ya tofauti, atabadilisha kile kitu kilichoko ndani yako, anakupa utambulisho usio wa kwako. Na utagundua wazi Wakristo wengi wanatembea na identity zisizo za kwao. Kwa mfano, siku ya leo nikiamua nichukue kitambulisho ambacho sio cha kwangu, aidha nikachukua cha mtumishi wa Mungu Inyasi hapa, nikachukua kile kitambulisho nikawa nimeenda mahali fulani, kama mimi nilikuwa na thamani fulani ambayo nilitakiwa nipewe machoni pa watu, ile thamani sitapewa, nitapewa thamani ya Inyasi kwa sababu nimetembea na kitambulisho sio cha kwangu. Tunapoishi duniani, kila mmoja amepewa thamani yake mbele za Mungu na amepewa thamani yake mbele za watu. So shetani akitaka kuiba uthamani wako ulioko ndani yako, anaiba kitambulisho chako, na anaweza akakupa kitambulisho kisicho cha kwako. Na watu wengi utakuta hawatembei na vitambulisho vyao, wanatembea na vitambulisho vya watu, au wanatembea na vitambulisho ambavyo wamepewa na shetani. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? So kama tutataka kushughulika na thamani zetu, lazima tushughulike na utambulisho tulionao. Na shetani hawezi akakubali kirahisi utambulisho wako ufahamike. Mara zote atakupa utambulisho usio wa kwako. Kwa nini anakupa utambulisho usio wa kwako? Kwa sababu anataka kuiba thamani yako. Shetani anapotaka kuiba thamani yako, anaiba kitambulisho chako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kama mbingu zinakutambua ya kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa, Shetani anaweza akaja kuiba huo utambulisho, akakupa utambulisho wa kwamba wewe ni machinga. Machinga anafanana sana na mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Na wote wanasema tunafanya nini? Biashara. Lakini kuna kitu ambacho ni cha thamani zaidi shetani ameiba kwako. Kuna kitu nitakuonesha hapa baadaye. Kuna watu shetani namna anavyoiba, anakupa kitu kinachofanana sana na kile kitu cha kwako. Kuna namna hiyo ambayo shetani anaibaga. Anaiba kitu ambacho ni cha kwako, alafu anakupa kitu ambacho kinafanana sana na kile ambacho kilikuwa cha kwako. Kwa hiyo sometimes ukijiangalia unaridhika na unasema ni kweli hapa natoshea, kumbe sio. Kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu alikuwa amekiweka mbele yako. Sema amen kama unanielewa. Lakini utambulisho wako, jambo la tatu, utambulisho wako umebeba umiliki wako. Kuna vitu utavimiliki kulingana na utambulisho wako. Rais anamiliki Tanzania nzima. Nchi nzima hii ya Tanzania ni mali ya rais. Ni mali ya rais. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukichukua rais na ukamchukua raia wa kawaida, hawafanani katika umiliki wa vitu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kama miliki yako. Shetani akitaka akushambulie, akitaka akupige, anaiba utambulisho wako ili aibe miliki zako, ili aibe vitu ambavyo vilitakiwa viwe vya kwako, ili aibe ndoa yako. Nitakuonesha baadaye tunapoenda mbele kidogo. Kuna watu utambulisho wao uliibiwa siku walipoolewa na wanaume wasio sahihi. Kuna watu walibadilishiwa utambulisho wao siku ambapo yeye alitakiwa aolewe na engineer, akaolewa na pastor. Kwa sababu anasema wote tumeokoka. Unajua sometimes ile tunasema olewa na mtu kwa sababu amefanya nini? Ameokoka. Lakini utakuja kugundua wazi ndoa inabeba kitambulisho chako. Kuna watu wataanza kukutambua kwa namna fulani kwa sababu ya ndoa ulionayo. Kwa hiyo shetani akitaka kukushambulia, anaweza akakupa mke asiye wa kwako, anaweza akakupa mume asiye wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuiba utambulisho wako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu hautavimiliki endapo utambulisho wako umebadilika. Sema amen. Alright. Jambo la nne, utambulisho wako unabeba sababu ya wewe kuishi duniani. Utambulisho wako unabeba sababu ya wewe kuishi duniani. Kwa hiyo shetani akiiba utambulisho wako, ameiba sababu za wewe kuendelea kuishi. Kwa hiyo utagundua wazi watu wanaokufaga kirahisi ni watu wasioelewa kwa nini Mungu aliwaweka duniani na wao waliitwa kuwa wakina nani. So wanafikiri ya kwamba waliitwa kuwa kila kitu kwenye maisha. Shetani anakushambulia hapo. Sasa shetani akifanikiwa kukushambulia hapo, maana yake wewe ni useless duniani. Siku ambapo unaanza kutambua kusudi lako, siku ambapo unatambua utambulisho wako, unaanza kuliishi kusudi lako. Kuna mtu ananielewa? Jambo la tano, utambulisho wako umebeba wasaidizi wako wa hatima. Utambulisho wako umebeba wasaidizi wako wa hatima. Utakuja kuona wazi ya kwamba maisha yako unayoyaishi kuna watu ambao wanapaswa waje kukusaidia kwenye maisha, lakini hawawezi wakaja ukiwa na fake identity, false identity. Ukiwa na kitambulisho cha uongo, kuna watu hawawezi wakaja. Kama kuna watu ambao Mungu alikusudia waje wasimame na wewe kwenye kusudi lako, inawezekana ulitakiwa ufungue biashara. Kuna aina ya watu Mungu amekusudia akuletee kwenye biashara. Mungu hawezi akaruhusu waje ukijidai wewe kwamba wewe ni pastor. So kuna watu waliingia kwenye upasta kwa sababu walihisi wana sauti nzito. Shetani akabadilisha utambulisho wao. Mungu amewaita kwa wafanyabiashara kwa sababu walijiona wanaweza kuomba. Kwa hiyo wakafikiri hawawezi kuwa wafanyabiashara kwa sababu wanaweza kuomba. Wakafikiri wao Mungu amewaita tu kuomba. Haimaanishi kwamba ukiwa unaomba maana yake lazima uwe pastor. Amen. Unaweza ukawa unaomba na ukawa waziri mkuu kama Danieli.
Unawezekana ukawa unaomba ukawa kiongozi wa taifa kama Yusufu. Wangapi wananielewa? Inawezekana ukawa unaomba ukawa unasaidia watu kama Dorcas, unashona manguo na kusaidia watu. Wangapi wananielewa? Dorcas alikuwa anamiliki kiwanda cha nguo. Kiwanda hicho kiliwasaidia mitume, kiliwasaidia wajane na yatima. Hata alipokufa Dorcas, kwa lile kusudi lake alilolisimamia, walililia Dorcas afufuke mpaka Dorcas alifufuliwa na Petro. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa kuna watu hawawezi wakaja kwenye maisha yako ukijidai wewe ni pastor. Watakuja watu ambao ni pastor na wanaweza kusaidia wachungaji na hawatakusaidia kwenye kiwango ambacho Kristo alitaka. Kwa sababu gani? Umetembea na utambulisho usio wa kwako. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Jambo la sita, utambulisho wako ndio unaowavuta malaika wako wa kukusaidia. Malaika wa kwako kama walitumwa kwenye eneo la biashara, hawawezi wakaenda kwenye eneo la uchungaji. Ukichukua utambulisho ambao sio wa kwako, malaika ambao walitumwa kwenye maisha yako wakusaidie kama CEO wa kampuni, kama kiongozi wa serikali, wale malaika hawawezi wakakusaidia ukiingia kwenye uchungaji. Utagundua wazi, moja ya vitu ambavyo mara nyingi vinashabiana ni watu kuwa kiongozi wa serikali au kuwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu wote unaongoza watu. Utagundua watu wengi shetani amewachanganya. Kuna watu walitakiwa wawe kwenye serikali, wameingia kwenye utumishi, na huku kwenye utumishi wanaharibu. Na kuna watu walitakiwa wawe watumishi, wameingia kwenye serikali. So shetani anachanganya haya mambo. Kwa nini anachanganya? Kwa sababu kuna kitu anataka haribu. Anataka haribu nini? Kuna malaika walitakiwa kufanya kazi na wewe, hawawezi wakafanya kazi na wewe ikiwa umesimama kwenye nafasi sio ya kwako. So rohoni malaika anakuja kumsaidia daktari. Anakuta daktari ameshika Biblia, anasema na mimi ni mchungaji. So lazima ujue wazi ya kwamba kuna vita ambayo shetani ataileta kwenye eneo la utambulisho wako ili usitimize kitu ambacho Mungu anataka. Na kuna watu wanaweza wakatimiza baadhi ya vitu lakini sio kwa ukamilifu wake, kwa sababu wametembea na utambulisho ambao sio wa kwao. Umewahi kugundua kuna watu kwenye dunia tulionayo sasa hivi, kwa sababu tupo kwenye social medias sasa hivi, kila mtu anaweza kajionyesha vitu anavyovifanya. Sometimes unaweza ukavutwa na mtu fulani mtandaoni, sasa anataka kuwa kama huyu hapa. Kwa hiyo unachukua utambulisho wa mtu mwingine, unaanza kuishi wewe. Unasema yule jamaa mimi waga ananivutia, yule mtumishi waga ananivutia, yule kiongozi waga ananivutia. Then utambulisho wako unaharibiwa. Angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia. Neno linamjia akiwa mdogo. Mungu ananyosha mapito ya Yeremia ili Yeremia asije akasema baadaye ya kwamba na mimi nataka kuwa kiongozi wa nchi. Mungu anamwambia Yeremia, wewe sio kiongozi wa nchi. Anasema wewe sijakuita kuwa mkulima, wewe sijakuita kuwa mfanyabiashara. Anasema nimekuita kuwa nabii. So vile vile kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kuna watu Mungu hajawaita kuwa viongozi wa nchi, amewaita kuwa watumishi. Na kuna watu hawajaitwa kuwa watumishi, wameitwa kuwa wafanyabiashara. Kuna mtu ananielewa? Anasema Mungu anasema nimekuita kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Si unaona hapa Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa kimataifa, wa mataifa. The same Mungu inawezekana amekuita kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Na kuna watu Mungu amewaita kimaalum kuwa ma CEO wa makampuni. Yaani wakae mahali waanzishe makampuni na hayo makampuni yaende. Lakini unakuta hao watu wamekaa chini ya watu wengine na sio ma CEO. Na unakuta bosi anakuchukia. Mungu anakuambia hii ni taarifa ya kwamba wewe ni CEO. Hamwezi mkakaa ma CEO wawili kwenye ofisi moja. Ondoka. Kuna mtu ananielewa? Labani amekaa na Yakobo. Labani anaanza ugomvi na Yakobo. Ilikuwa ni message, huu sio msimu wako wa kukaa hapa, ondoka. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Wangapi wananielewa ninachoongea? Lazima uwe unaelewa wewe ni nani. Unaona Mungu anaiokoa hatima ya Yeremia kwa kumtambulisha kwamba ni yeye ni nani. Kuna watu ambao wakikaa vyumbani vyao, kwenye vyumba vyao, kwa sababu wanaomba, inawezekana wanajipa utambulisho fulani. Nisikilize vizuri. Daniel alikuwa ni waziri ingawa alikuwa anaona. Umeelewa ninachoongea? Daniel alikuwa ni nani? Waziri ingawa alikuwa na macho ya kuona. Kwa tafsiri rahisi, Daniel alikuwa ni waziri wakati huo alikuwa anaona. Kwa hiyo Daniel ukienda zamani alitambulika kama waziri, sio kama nabii. Kwa hiyo alipokuwa anaandika kitabu chake alikuwa anaandika kama nabii, anaandika kama mtu ambaye Mungu amempa macho anaona, lakini yupo kwenye ofisi za serikali. Kuna mtu ananielewa? Kuna wakati unapoanza kuomba na kuomba na kuomba, macho yako obvious yatafunguka. Rohoni utaanza kuona. Utaanza kuona vitu vya watu, utaanza kuona maisha ya watu, lakini haimaanishi we ni mchungaji, au haimaanishi we ni pastor, haimaanishi we ni nabii. Kumbe kuona ni maisha ya kawaida ya Mkristo yoyote ambaye ana Roho Mtakatifu. Umenielewa? Inawezekana ukawa mama tu nyumbani kwako, unaona maisha ya watoto wako ya rohoni, unaona namna ambavyo wanaishi, unaona maisha ya mume wako, alafu Mungu anakupa assignment, ombea watoto wako. Haimaanishi kwamba Mungu akishafungua macho yako unaanza kuona ndugu zako, unaanza kusema mimi ni nabii. Hayo ni maisha ya kawaida kwa watoto wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ingawa kwenye kundi hilo hilo kuna watu Mungu amewaita kwenye ofisi ya kinabii. Umeelewa? Maana yake amewapa uwezo wa kuona mambo zaidi ya pale. Maana yake wenyewe wanafanya kazi kwenye hiyo ofisi. Kama vile ambavyo utamkuta pastor. Kuna watu wanaweza kuhubiri, ila sio kila mtu ameitwa kuwa pastor. Haimaanishi kwamba ukiwa mshirika maana yake hauwezi kuhubiri, hauwezi kufundisha neno. Unaweza kuwa unafundisha neno lakini sio pastor. Kwa sababu umelijua neno la Mungu na neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani yako, haimaanishi imegeuka kuwa wewe kuwa pastor. Kwa hiyo utakuta kuna watu wamepewa utambulisho na shetani, sio Bwana. Kwa hiyo kuna vitu wanafanya, alafu kuna wakati wanakuta vitu haviendi. Alafu anamwambia Mungu, kwa nini haviendi? Mbona anatoa fungu la 10? Mbona anasaidia watu? Mbona anafanya hiki? Kwa nini vitu vyangu haviendi? Then Mungu anakuambia no, ulipokaa sio pako. Ondoka kwenye hicho kiti, sio cha kwako. Kwa sababu kwenye kila kiti ambacho Mungu atakukalisha, kwenye hicho kiti kuna package ambayo Mungu ataileta kwako. Kwa hiyo ukijipa kiti, unajipa majukumu. Ukijipa majukumu utajipa mshahara. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ukijiweka kwenye majukumu ya kiserikali, kama ni Mungu amekuweka kwenye hayo majukumu utafanikiwa. Kama ni wewe umejiweka, utajikuta automatically unapata shida pale. Kwani unapata shida? Nimekalia kiti sio cha kwangu. Na ni nani amekupa hicho kiti? Ni Bwana. Ila kuna siku moja tu ulikaa, shetani akakushawishi. Maandiko yanazungumza kuhusiana na Daudi. Maandiko yanasema kuna wakati shetani akamshawishi Daudi ahesabu Israeli. Sio Bwana alimtuma. Kwa hiyo shetani anaweza akamtuma mtu akamwambia nenda sasa hivi kaombe kazi kwenye ofisi fulani. Anaenda kuomba kazi kwenye ile ofisi, alafu anapata kazi. Akishapata ile kazi anasema ni Bwana amenipa. Baada ya miezi mitatu anaanza kupitia changamoto fulani za kiroho, changamoto fulani za kifedha. Yupo kwenye ofisi yenye fedha lakini ana changamoto ya kifedha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna namna shetani huwa akitaka akandamize maisha ya mtu, anakubadilishia utambulisho wako, anakupa utambulisho usio wa kwako. Ninakuombea katika jina la Yesu, usiangukie kwenye utambulisho usio wa kwako katika jina la Yesu. Katika maisha yako yote Bwana akutenge na uharibifu wa kuangukia kwenye utambulisho usio wa kwako katika jina la Yesu. Kama ambavyo ilikuwa kwa Yeremia, Mungu afunue macho yako ujue wewe ni nani. Ujue wewe ni nani. Nasema ujue wewe ni nani. Unapotembea elewa wewe ni nani. Kuna wakati fulani kuna vitu utakuta viendi sawa, lakini ukiwa unajijua wewe ni nani utakuwa unaelewa majira yako. Yesu hakuhangaika kusema eti sasa hivi nianze kufanya biashara, nianze kuagiza mizigo toka China, nianze kuagiza. Akajijua mimi ni mwokozi wa ulimwengu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo 1:21. Malaika anamwambia Mariamu, Yesu ni nani?
Anamwambia utamzaa mwana. Huyu mwana atakuwa nani? Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe Yesu hakuja kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hutamkuta Yesu yuko kwenye merchants challenges. Amekaa pale ana changamoto za wafanyabiashara wakati huo. Wanafanya ruti za biashara ndefu. Hutamkuta Yesu amebeba mizigo, amebeba chumvi, anasafirisha kutoka Israeli anapeleka labda nchi nyingine ya pembeni au Misri. Amna. Wangapi wamenielewa? Yesu alijua kusudi langu ni nini? Kuwaokoa watu na dhambi zao. We unaelewaga we ni nani? Yesu tu mwenyewe anakuja, kazi yake ikaandikwa kabisa, ili asiende kwenye kazi nyingine, asipewe utambulisho mwingine. Msije mkamwona okay. Kuna wakati Yesu akataka wamkamate, wanataka wamkamate, wanataka wampe cheo, wamfanye kuwa mfalme. Kwa nini wamfanye kuwa mfalme? Kwa sababu amewalisha watu. Wangapi wananielewa? Watu wengi wameangukia huo mtego kwa sababu wamesaidia sana watu. Wanaambia, kwa nini usigombee ukawa kiongozi wa siasa? Kuna watu pia wameingia kwenye changamoto kwa sababu aliombea watu, aliombea watu. Sasa, nimeombea, nimeona amepona. Nimemwombea, nimeona amepona. Kwa hiyo mimi ni nani? Mimi ni mchungaji, au mimi ni apostle, au mimi ni pastor. Then Mungu anakuja, au mimi ni mzazi wa kiroho wa kitu. Okay, fine. Naweza kusema mimi ni mzazi wa kiroho wa mtu fulani. Nisikilize vizuri, kuna kitu nataka nikufungue ndani yako. Kuna majukumu unaweza ukajipa ambayo yanavuta mashambulizi rohoni. Wakati unachagua kitu fulani kwamba mimi ni mtu fulani, ndo wakati ambao shetani anaanza kukushambulia. Sio cha kwako. Ukiombea mtu ni sawa na vile Yesu anavyoondoka. Anaondoka anasemaje? Anatupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu anapoondoka anatupa mamlaka ya kutoa pepo, ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na kupata afya. Ile sio ahadi ya wachungaji, ile ni ahadi ya watu wote. Ingawa sio watu wote wanaishi hiyo ahadi. Yaani we kwa level ulionayo unatakiwa ukiweka mikono kwa mtu mwenye pepo, pepo atoke. Wangapi wamenielewa? Haimaanishi pepo anapotoka maana yake wewe ni nani? Ni pastor. Niwaambie ukweli, hakuna cheo kikubwa kama cheo cha kuwa mtoto wa Mungu. Haujanielewa bado. Kati ya kitu ambacho shetani anatudanganyaga, cheo kikubwa ni apostle. Kwa ukisikia huyu anaitwa apostle, kwa tunakuja hapa tunatetemeka, apostle, apostle, apostle. No. Cheo kikubwa ni mwana. Na ndio maana shetani alipoenda kwa Yesu akumtest kwamba wewe ni prophet. Wangapi wamegunduaga hicho? Shetani akumuuliza Yesu, wewe ni nabii, wewe ni mtume. Ni hivyo ni vitu ambavyo Yesu mwenyewe anatoa. Anamuuliza kama wewe ni mwana. Maana yake alikuwa anataka atilie shaka utambulisho wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Na ndio maana kwenye kizazi chetu moja ya kitu ambacho watu wengi wanahangaika nacho ni kofia za uchungaji, kofia za uprofeti, kofia za uaposto, kofia za ualimu, kofia za uinjilisti. Mimi ni mwinjilisti kwa sababu nina sauti, nataka kila mtu anisikilize. So kila mtu anataka aoneshe kama mimi ni mtu fulani, mimi nisikilize kwa sababu mimi ni apostle. No, naweza nikakusikiliza wewe kama mwana wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Moja ya kitu ambacho mwana mpotevu alijua na alikifahamu hata alipokuwa anakula maganda ya nguruwe, alikuwa anajua mimi baba yangu ni tajiri, baba yangu ana kila kitu, baba yangu ni mtu mashuhuri, na mimi hapa nimekaa kwanza na kufa tu njaa hapa, niache ujinga huu. Akaamua kuondoka, anaenda kwa babake. Alijua yeye ni mwana. Akujiita yeye ni sijui majina makubwa makubwa, no. Hata alipoenda kwa babake akasema okay, najijua mimi ni nani, ila usiniite kwamba mimi ni mwana wako, nifanye tu kuwa kama mtumwa. Alijua, anasema usinifanye kuwa mmoja wa wana wako, nifanye tu kuwa kama nani? Mtumwa. Alikuwa anajua, na ndio maana alimwambia, kwa sababu babake alimjua kabisa kwa babake atakataa, atasema wewe ni mwanangu, huwezi ukakaa ukawa mtumwa. Akasema mimi usinifanye kuwa mmoja wa wanao, kwa sababu alijijua yeye ni mwana. Na ndio maana ukiwa kanisani using'ang'anie mavyeo. Narudia tena, Kwa unyenyekevu mkubwa sana, using'ang'anie manini. Kaa kanisani, mimi ni mtoto wa Mungu. Moja ya kitu ambacho na enjoy nikienda mahali popote ni kuwa mwana wa Mungu. Sometimes unaweza ukaenda mahali wasikupe nafasi ambayo ulisema mimi ni fulani. Kwa mfano, kuna watu wengi unaweza ukapelekwa mahali ukapewa kiti ambacho sio cha kwako. Katika jina la Yesu umebarikiwa. Amen. Unaweza ukapewa kiti ambacho sio cha kwako. Wangapi wamenielewa? Alafu umewekwa kule nyuma, unajua mimi kabisa ni apostle. Haujaitembea mahali wewe. Unawekwa pale, umekaa. Unaanza kujisikia vibaya. Kwani wameniweka nyuma? Kwani wamenikalisha hapa? Kwani utambulisho wako wa kwanza ulio mkubwa kuliko yote, mimi ni mwana wa Mungu. Hakuna mtu anayeweza kukuondolea nafasi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Unisikilize, vile vyeo vya kusema ni mtume. Kuna baraza la wachungaji linaweza likakataa, wewe sio mtume. Kuna baraza la wazee linaweza kusema wewe sio mwinjilisti, hufai kuwa mwinjilisti wa kanisa letu. Kwanza una makosa mengi sana. Kwanza una kibinadamu. Na kuna ile ambayo sasa ukienda mbele za baba yako anakuitaga nani? Nikienda mbele zake, I enjoy to be the son of God. Nafurahia kuwa mwana wa Mungu. Na nikwambie ukweli, hakuna mtu yoyote anayeweza kukuondolea nafasi ya kuwa mwana. Hivi vyeo vingine vinaweza vikaondolewa. Kuna vyeo lazima vipitishwe na sijui na baraza la wazee, vipitishwe sijui na kamati ya wachungaji, vipitishwe. Na kuna cheo hakipitishwi na mtu, kinapitishwa na mzee. Kinaitwa kuwa mwana. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Naamini Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia mtu mahali katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Alright. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ya kwamba Yesu alifahamu ya kwamba yeye ni nani. Okay, tuangalie namna gani shetani anashambulia utambulisho wako. Nitaenda kwa haraka. Namna gani shetani anashambulia utambulisho wako? Namna ya kwanza ni kwa kukufanya usijue kabisa utambulisho wako. Haujui kabisa, unaenda, unaishi umri, unasogea na haujui we ni nani. So umekaa mahali unajitambulisha vyovyote watakavyokuita watu, sawa. Kuna namna ambavyo watu wakisema we ni mtu fulani, we ni mhubiri mkubwa, sawa. We ni mwimbaji mkubwa, sawa. Kwa sababu una sauti ya kuimba Mbembela, we ni mwimbaji. Nasema sawa, na mimi ni mwimbaji. Kuna mtu kwa sababu yeye anaweza kufanya vitu vikaenda, akaanzisha vitu vikaenda, anajipa cheo chochote. Kuna kitu kimoja ndani nikuelekeze hapa. Shetani akitaka kuiba utambulisho wako, akitaka kuiba utambulisho wako, anakufanya usijue utambulisho wako. Ni rahisi sana kuibiwa kitu usichokijua. Naomba simu hiyo. Kwa mfano, hii ni simu. Kwa mfano umeishika, ishike. Kama hujui kwamba hii ni simu na hujui matumizi ya simu, nikija hapa nikisema naombaga hichi kidude, unanipa. Haujui kazi yake, haujui matumizi yake, kwa hiyo kwako hakina thamani. Shetani mara zote anaiba vitu kwa watu wasiojua maana yake. Mungu amekuita kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa sababu uliferi biashara mara ya kwanza, ukaferi mara ya pili, ukasema kuanzia leo mimi sio mfanyabiashara, ngoja basi nianze tu kufuga. Kumbe Mungu alikuita kwenye biashara, ulipitia changamoto kama majaribu. Usifikiri kwa sababu umeitwa kuwa mfanyabiashara mkubwa kuna wakati hasara hazitakuja. Zitakuja ili ujaribiwe kwenye hilo eneo. Je, unaweza ukastahimili? Ukistahimili, then Mungu atakwambia kuanzia leo utakuwa mfanyabiashara mkubwa, alafu utawasaidia wafanyabiashara wanaokuja nyuma yako. Sio wote tumeitwa kuwa mapasta. Nisikilize, kuna watu tunatakiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa ili tukija humu kanisani, kuna mtu ana changamoto ya kibiashara, mimi pasta nasema nenda kwa mama fulani, atakuelekeza biashara za China zinafanyikaje. Sasa wote tunang'ania cha ng'ombe, tumeng'ania hapa tuwe wachungaji. Wachungaji. Nasema pastor ananinyima madhabahu, ananinyima madhabahu. We nenda katafute masoko China. Wewe ni mfanyabiashara, acha kung'ania kisicho cha kwako.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Walio wa madhabahuni waache wabaki madhabahuni. Walio wafanya biashara nendeni kwenye biashara. Mlioitwa kwenye serikali nendeni kwenye serikali. Tusikamatane hapa bwana. Yes, tusibanane. Kila mtu kaa kwenye nafasi yako. Shetani akitaka aibe vilivyo vya kwako, akitaka kuiba utambulisho wako, anachokifanya anakufanya usijue. Kwa hiyo unaishi, kuna mtu utambulisho wake amepewa aliposoma shule. Sio kweli. Shule haikupi utambulisho wako. Wangapi wamenielewa? Kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao kwa sababu walisoma. Walienda kusoma kitu fulani, baada ya kusomea kitu fulani, then akafikiri kwamba kile alichosomea ndio hicho alichotakiwa kukiishi. Then pamoja na kwamba amesomea hicho kitu na anafanya kazi ya hicho kitu, ndani yake anagundua hakuna utoshelevu wa kitu fulani. Anatafuta yani kama kuna kitu kingine ambacho ningetakiwa kufanya zaidi ili niweze kutosheka. Kwa mfano, mimi hii kazi ninayoifanya naridhika. Niwe nalala hapa, niende, yani mimi niko radhi nisafiri usiku mchana ili niende tu kukamata maiki kama hii. Niwaambie watu Yesu anaokoa. Yesu anasamehe dhambi. Yani that is my passion. Yani hakuna mtu ambaye kunibadilisha. Nikiwa standard 7, God spoke to me. Nikiwa darasa la 7, akaniambia wewe ni mtumishi wangu. Hautakuja kunikuta cheti changu cha chuo kikuu cha degree yangu ya kwanza na ya pili sijawahi kupeleka mahali popote. Eti mimi nimesoma degree ya kwanza hii hapa, degree yangu ya pili hii hapa, naombeni kazi. Amna. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nilikuwa nimekaa hivi najua kabisa mimi ni mtumishi. Na nisema napambana mpaka natoboa. Nisikilize, Tanzania inaisubiri hii sauti. Tanzania inasubiri huyu jamaa aliyesimama hapa mbele awaambie watu Yesu anaokoa. Tanzania nzima inasubiria huyu mtu. Na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Anza kujua kitu gani kipo ndani yako. Angalia Gideon, kitu kilichomtokea. Waamuzi 6:12. Waamuzi 6:12. Gideon alikuwa na hatima kubwa, lakini alikaa kama mtu wa kawaida kwa sababu alikuwa hajui yeye ni nani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. E shujaa. Una hatima ya kuwa shujaa. Angalia shujaa anavyojibu. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Imagine shujaa amekaa, alitakiwa aokoe ndugu zake. Shujaa naye anakimbia. Hajui yeye ni shujaa. Kwa tafsiri rahisi, kuna uwezo ulikuwa ndani yake na alikuwa hajui. Angalia malaika anapomwelekeza. Anasema, yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Maana yake nini? Gideon akata anazungumzia yako wapi matendo makubwa tuliyohadithiwa humu? Akasema, kumbe unajua kwamba kuna matendo makubwa ambayo Mungu anaweza kufanya. Akasema hayo matendo unayoyajua ndio uwezo ulioko ndani yako. Nenda na uwezo huo. Maana yake sio kwamba alisema na kuingizia uwezo. Wangapi wameelewa kwamba malaika akusema na kuwekea mkono leo? Utagundua hapa hakuna mahali maandiko yanasema malaika akamtia nguvu. Hautakuta mahali malaika anasema kuanzia sasa na kujaza nguvu, pokea uwezo, pokea uwezo. Maandiko yanasema enenda na uwezo wako. Maanake ndani yako kuna uwezo fulani unao. Ni wewe kazi yako kutambua ule uwezo ulioko ndani yako. Mimi kazi yangu ni kutambua ni package gani Mungu ameiweka ndani yangu kwenye utumishi. Sihitaji kuangalia mtu mwingine anafanya nini. Kazi yangu kubwa ni kufocus kwenye uwezo ulioko ndani yangu. Sitakiwi kuanza kushindana na mtu. Kazi yangu kubwa ni kufocus kwenye uwezo ulioko ndani yangu. Hapa utagundua wazi watu wengi hawajui walivyo navyo. Musa anatembea kila siku na fimbo. Fimbo ya maajabu anayo mkononi. Ajui ile fimbo ndio inayoweza kugeuza nchi nzima, taifa zima. Fimbo anayo mkononi, anachapia ng'ombe. Kama wewe kuna uwezo huko ndani yako, unaulalia na umekaa pale unasema mimi tu ni mke, mimi tu nimeolewa, mimi tu ni nani. Mungu anasema my daughter, nimeweka uwezo mkubwa ndani yako wa kusaidia mji huu. Nimeweka uwezo mkubwa ndani yako wa kufanya kazi ya Mungu iende. Kuna watu Mungu amewaita kuwa mabilionea ili waweze kujenga makanisa. Yaani Mungu ameweka huo uwezo ndani yao. Na wao wanafikiri wao ni wa kawaida tu. Wakiona pesa zinapita mikononi mwao, wanafikiri ni za kwao za kulamba na kula. Hawajui kwamba Mungu alifanya agano na wao Wakiwa tumboni kwamba wewe utakuwa wa kwangu, kupitia wewe makanisa yatajengwa. Sio wewe utakuwa pastor. Makanisa yanafanya nini? So imagine Mungu anatengeneza mabilionea kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya ufalme wake. Wangapi wananielewa? Ni mpaka umeanza kujitambua ndio Mungu ataanza kupitisha vitu kwako. Hatapitisha kitu kwako kama hujijui. Kuna pesa zinatakiwa zipite mikononi mwako, zipite kupitia biashara yako, lakini haziwezi kupita kwa sababu umesema mimi pesa zangu ni kwa ajili yangu na watoto wangu. Mungu akasema, kwa hiyo mimi nina nini na wewe hapo? Tena anasema okay, utakuwa unapata pesa za wewe na watoto wako. So utapata 500,000 za kukutosha wewe. Siku ambapo utapata akili ya kwamba mimi sikuitwa kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu utakuja kugundua mara ya mwisho watoto wako wataondoka, wataolewa, wengine wataoa, utabaki wewe. Utakuwa wewe ni nani? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukikaa peke yako Mungu atakuwa anakuuliza, okay, umeshamaliza biashara za watoto wako, umeshawasomesha, umepata umri, umeshaenda, una miaka 50, miaka 70, sasa wewe ni nani? Unasema mimi ni mama ninayenyonyesha watoto wangu na kuwasomesha shule. Utagundua wazi kuna kitu ambacho ni cha zaidi ambacho Mungu ameweka ndani yako, na shetani hataki ujue hicho, kwa sababu hapo ndipo kwenye urithi wako wa kifedha, ndipo kwenye urithi wako wa kiroho. Ukishaanza kujua kwamba mimi nimeitwa kwa ajili ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya, hiyo ndo assignment yangu kwenye kizazi changu, utajikuta unaanza kuomba na unauombea mkono wako tu, yani kwa sababu hazina yako yote ipo kwenye mkono wako. Kama Musa angejua hazina yake yote ipo kwenye fimbo, ile fimbo nakwambia angekuwa anaiosha kila siku, anaipaka rangi inapendeza. Hakujua miaka 40 anachapia fimbo nini? Ng'ombe na mbuzi. Miaka mingapi? Uwezo uko ndani yake, uwezo uko pamoja naye, mpaka Mungu anapokuja anamwambia umeshika nini Musa? Fimbo. Mungu anamwambia hiyo fimbo hiyo ndio imebeba maajabu. Mambo yote ambayo Musa anayafanya sio ile fimbo ilishushwa toka mbinguni. Hakuna malaika aliyeshusha fimbo.